Wakati Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma na Utawala Bora Captain George Mkuchika akiwaagiza watendaji na watumishi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kuhakikisha kuwa wanazuia mianya ya rushwa kwenye miradi ya maendeleo mahali walipo, mkurugenzi wa taasisi hiyo Valentino Mlowola ametoa wito kwa wanasiasa kutoitumia taasisi hiyo kujipatia umaarufu kisiasa. Akizungumza kwenye kikao cha mwaka cha viongozi wa TAKUKURU, Mkuchika amesema katika shilingi 100 ya fedha za maendeleo zilizoidhinishwa kwenye bajeti ya mwaka 2016-17, shilingi 70 hutumika katika kufanya manunuzi, hivyo kuna ulazima wa TAKUKURU kuwa karibu na utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Sehemu kubwa ya bajeti ya serikali ya awamu ya tano imelenga kwenye miradi ya maendeleo. Ni imani yangu kwamba mkifanikisha kupambana na rushwa na ubadhirifu katika eneo hili, tutapata matokeo chanya kwa mustakabali wa taifa letu. Pale bungeni katika kila shilingi 100 tunayoidhinisha bajeti, kila shilingi 100, shilingi 70 inaishia kwenye manunuzi. Sasa je, kweli hiyo shilingi 70 yote inaishia kwenye manunuzi au inaishia kwenye manunuzi ya watu binafsi?
Aidha, Mkuchika ametoa maagizo kwa viongozi wa serikali kuhakikisha kuwa kila wanapokuwa na shughuli ya aina yoyote ni lazima maafisa wa TAKUKURU wahudhurie.
Natoa maagizo, natoa mwito kwa viongozi wote wa ofisi za serikali kuwashirikisha viongozi wa TAKUKURU katika mikusanyiko yao yote ili waweze kutoa mafunzo kuhusu rushwa. Wanaowezesha hela ya serikali iliwe ni viongozi ndani ya serikali. Hata kama wanakoludi na mtu wa nje, yule mtu wa nje atakula kwa kushirikiana na mtu aliyomo ndani ya serikali. Ndio maana tunawalenga hawa ili tupunguze au kufuta kabisa rushwa katika nchi.
Akimkaribisha kuzungumza na maafisa hao, Mlowola ametoa wito kwa wanasiasa kuacha kukitumia chombo hicho kama daraja la kujiimarisha kisiasa.
Wapo baadhi ya wanasiasa ambao siku za karibuni wamekuwa wakitumia jina la TAKUKURU kujikuza kisiasa. Jambo hili halikubaliki, kwani taasisi hii ni huru na inafanya kazi zake kwa weledi bila kuingiliwa na mtu yoyote. Natoa rai kwa wanasiasa waache kabisa kuitumia TAKUKURU kwa maslahi yao. Hatutasita kuwachukulia hatua kali za kisheria ikiwemo kuwafikisha mahakamani. Nikuombe Mheshimiwa Waziri uchukue hili, wewe ni mwanasiasa, ukawaelimishe waheshimiwa wabunge na wanasiasa wengine, hasa utakapokuwa bungeni, waache mara moja kuitumia taasisi hii kwa maslahi yao.
Aidha, Mlowola amesema TAKUKURU itaendelea kufanya uchunguzi kuhusu viumbe hai wanaosafirishwa nje ya nchi, kwani nako kuna harufu ya rushwa.
Tutaendelea kufanya tafiti za kubaini mianya ya rushwa kwenye sekta nyeti za serikali ambazo huliingizia taifa letu mapato makubwa, ambayo ni biashara ya viumbe hai wanaosafirishwa kwenda nje ya nchi. Tunapoteza mapato makubwa katika eneo hili. Matumizi ya mfumo wa serikali wa ukusanyaji wa mapato EFD kama unafanya kazi kiusahihi, baada ya jitihada kubwa inayoendelea kufanyika, eneo la ukusanyaji wa mapato ya watalii wanaoingia kwenye vituo mbalimbali vya nchi yetu, madini, bandari, airport na ofisi zetu za kukusanyia kodi mpakani.
Kikao cha mwaka cha viongozi wa TAKUKURU kimeanza leo jijini Dar es Salaam kikiwa na lengo la kuwajengea uwezo maafisa wa TAKUKURU nchi nzima, na kauli mbiu ya mkutano huu ikiwa ni pambana na rushwa kwa ustawi wa wananchi wote. Peter Edson, MCL Matukio, Dar es Salaam.